Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Baraka Da Prince.
Yep.
Baraka bwana ameweza kukerwa sana na story ambayo tumetoka kukuletea kwamba kuna katoto ambako kana trend sasa hivi kwa sababu jana bwana kipindi cha ICU pale DSTV cha kina Juma Lokole waliweza kuposti wakifanya nako mahojiano, kanasema kwamba kenye bwana kalikuwa ni katoto ambako kalienda kwa Diamond kwa lengo la kusoma, lakini kaka badilishwa kuwa kafanya kazi kandani na kakakaa pale miezi 3 bila kupelekwa shule na wala bila kulipwa mshahara wowote.
Sawa.
Na jana bwana, kwa nini walifanya nako mahojiano? Kwa sababu kalichukua simu ya ilikuwa ni by then zile iPad au sio?
Kalaji. Kishikwambi wanaita Kiswahili.
Za kuchezea magame na nini au sio?
Tablet. Yeah.
Alafu kale katoto bwana kakao kametapeliwa njiani. So kakaogopa kurudi nyumbani.
Sawa.
Na baada ya kuja kukafata ile familia kakakataa kwenda nyumbani kwa sababu kalikuwa kanamuogopa mama Diamond kwamba ni mkali, ni mkali sana, atanifokea mno.
Atanifokea sana.
Kwa hiyo sasa wakakapiga pale, lakini aliyekapiga ni kutoka kwenye ile familia ya Diamond, na akasema kwamba yeye alikapiga kama katoto kwamba kataogopa na twende nyumbani kwa sababu kalikuwa kamekatalia njiani, lakini bado hawakufanikiwa, waliishia tu kuaibika, wakakalia sana pale, watu wakajaa na nini na vitu kama vile.
Kaonya. Sawa. Sawa. Mpaka watu majirani. Sawa.
Sasa Baraka yeye anakuja na kusema kwamba aisee, wa Tanzania ndugu zangu, tuweke pembeni leo ushabiki mandazi na tutumie hekima na ubinadamu na busara. Huyu mama Dangote, mamake Diamond, ni mama wa ajabu sana, sijawahi kuona duniani. Nakuja na story suni. Kwa nini nimeandika hivi ndugu zangu? Hawa WCB hawa, anasema eti ni mashetani kweli kweli. Anasema trust me guys, kuna siku mtakuja kuniambia, na kama hatutakuja kukemea huyu Superstar Mavi, eti Superstar Mavi jamani, Diamond, kwani huyu Baraka Da Prince ana vita na Diamond?
Si ndo hata sishinda kuelewa.
Eti anasema na kama tutashindwa kukemea huyu Superstar Mavi Diamond Platnumz na mkaendelea kumbembeleza kama yai la mwisho ndani, atakuja kusababisha mafanikio kwamba atakuja kusababisha machafuko makubwa sana katika taifa hili. Anasema arudi shule Diamond Platnumz, maana shule itakusaidia. Anasema sorry kwa yeyote ambaye hii sindano itamwingia asubuhi hii na baridi la Dar es Salaam, maana sasa hivi sio joto tena wanangu. Anasema yanachosha sana matendo ya ajabu ajabu,
Hatari sana. Mbona jamaa kaandika vitu vizito kwamba Diamond wakimwacha atakuja sababisha machafuko makubwa kwenye taifa hili.
kwa sababu si yule ni Mkongo kale kabinti
Sasa kwa maana yake Wakongo wanaweza kaandamana wakasema kwamba acha tukapambane.
Akaja akaposti hapa video sasa hiyo ambayo ikionyesha huyo mtoto bwana akifanyiwa mahojiano. Tusikilize hapa hivi.
Kirusi cha umbea kimechachuka.
Sikia kelele za mtu kana kwamba anabakwa. Wewe.
Sikia tu kelele, siendi siendi nini, mbowendi wapi?
Kama vile wanamchekecha fulani. Wanamgombania fulani. Gombania fulani.
Aliyekuwepo jana ndo aliyemtia fimbo huyo dada mpaka kajuta.
Hataki ndo kuchukua kukata majani kumchapa kama mtoto, labda akaogopa, lakini katika kumchapa zile fimbo miguuni, maana alikuwa anaongea ni mwenyewe ndo rudi nyuma.
Mamake mwenyewe alikuwa anasema maneno kuumiza. Kama jana mkauliza pale na nipata na hasira sikurudi tena.
Okay. That's a royal family.
Alipwi
Wanamvalisha tu nguo, wanafanya tu kitu gani?
Ndio.
They don't treat the person in a right way.
Aache roho mbaya.
Mimi ninavyoona ni yeye kutulia na kueleza ukweli.
Kirusi cha umbea.
Umesikia hizo? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho ameweza kukiposti Baraka. Na hapa hivi ni kwamba Kitu ambacho kinafanyika, hawa ni mashahidi, baadhi ya mashahidi ambao walikuwa wanasema kwamba bwana aache roho mbaya, wanasema wanamvalisha nguo tu lakini hawamtreat in a right way.
Yeah. Wengine tumesikia kelele. Okay.
Manake yule mtoto sasa.
Sasa
Kuna wengine ambao wanasema kwamba bwana sisi tulikuwa tunasikia kelele kwa sababu ndo huyu jamaa ambavyo ametoka kusema kwamba mimi nilikuwa namchapa kama mtoto mdogo kwamba labda ataogopa turudi naye nyumbani, lakini mwisho wa siku mtoto akawa anaongea maneno ambayo mpaka mwenyewe akawa anarudi nyuma.
Okay. Mpaka yeye mwenyewe akawa anarudi nyuma.
Kwa hiyo kwa kweli mambo ni mazito, mambo ni mazito.
Mambo ni
Sasa Baraka akaja akaandika kwamba hili swala la mtu mwenye kwa mtu mwenye uelewa kwamba okay, anasema kwamba hili swala kwa mtu mwenye uelewa mfupi atalichukulia poa poa tu, ila sio la kawaida kihivyo. Nakumbuka kuna stori ya Babu Seya na familia yake waliwekwa almost miaka 15 ndani kwa ajili ya kesi kama hii. Sasa je, mnadhani Wakongo itakuwaje na watalichukuliaje? Naomba vyombo husika vinavyosimamia haki na sheria na usalama wa umma, haki na sheria na usalama wa umma, basi walitazame kwa mtazamo mkubwa na wa mbele sana. Anasema haki hii sawa, hii sio sawa kabisa ndugu zangu, alafu akaweka emoji ya kulia.
Baraka.
Baraka anataka Diamond.
Unakuwa ndo yale unajua bana, sometimes sio, unajua hata tunarudi kwa Rayvanny na Harmonize. Unajua sawa kama mtu kakufanya kosa kama msanii mwenzako, nitakuwa sometimes yani umfuata time moja kwa moja, mbona mwanangu umefanya kile hiki, lakini sio kwenda kumwanika public kiasi hivi, kwa maana unamtakia mabaya mwenzako. Ni sawa na Rayvanny toka anasema kwamba Harmonize alikuwa anaweza kunipigia simu na kuniuliza mbona umefanya kile hiki na hiki, umeona, na sio kwenda kuandika mtandaoni, maana yake ananichafua mimi niweze yani ananikandamiza zaidi niweze kukamatwa au nifunguliwe kesi. Hapa ni kwa vile usanii ndo tunasema wasanii wapendane, lakini inaonekana tena kuna kitu fulani ambacho kinakuwa kina si ni nini, mabifu ya wao kwa wao, vitu ambavyo sio shika, sio poa, kwamba unakuwa sio poa ise, kwa sababu hapo unapoandika hivyo ni kama unamkandamiza mwenzako aweze kuchukuliwa hatua kubwa.
Mabifu mengi.
Sawa, ni kosa, hatuwezi kusema kwamba labda sio kosa nini, kama kweli, kwa sababu na hatuwezi kusema moja kwa moja ni kosa, kwa sababu Mama Dangote hajaongea. Huenda pia mtoto anaweza kuwa na vitu anaongopa vingine, sio jua vile anaweza kuwa anaongea tu hivyo sometime hivyo kwa sababu anaona msika yupo, lakini pia akibanwa vizuri kabisa na kwenye uongozi akawekwa, hebu ongea, ulitokea wapi, nani aliyekutuma uje kwa Diamond, nawe akaongea ukweli, anaweza tukajua mengi zaidi.
Yeah.
Mama Dangote pia akaongea, kwa sababu ni upande mmoja.
Hapa hivi kubalance story.
Mama Dangote aongee, wakina Shamte kwa sababu ndio anaishi wote, wakina Esma pia kama familia, wakina Diamond pia aongee. Hapo ndio ukajua kwamba hapo unaweza kusema sasa hapa nimepata point ya kuongea. Lakini Baraka tunaweza kusema amekurupuka. Amekurupuka kuandika kitu na kuhukumu, lakini hatujui ukweli. Huenda Diamond ashaongea labda na familia kule kwao. Unaweza kukaa na mtoto ambaye umjui kwao katokea wapi, alafu ukarelax tu, unaona. Hatuwezi kujua kwa sababu tumesikia upande wa mtoto, upande wa pili wa familia ambayo ilikuwa inamiliki hakuna aliyeongea.
Yeah.
Tofauti yule alisema kwamba alimchapa viboko kuweza kumpusha aende nyumbani ndo kaongea, lakini Mama Dangote, Diamond wote hawajaongea
Kweli. Da, mauri mazito. Weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
sana.